2, 3, 4, 5, 6, 7. Hello, mambo vipi? Karibuni sana katika video siku ya leo, natumai mnaendelea salama jamani. Tumebakia siku moja kufika mwaka mpya. Na leo katika hii video ningependa tuangalie kuhusu mambo ambayo ni muhimu sana. Mambo mangapi? 7 ambayo ukiyazingatia katika mwaka wa 2025, 2025 utaweza kufanyaje? Kufanikiwa kuikuza, kulinda na kutunza nywele yako, na nywele yako kuweza kujaa, na nywele yako kuweza kufikia yale malengo ambayo wewe unayatamani au unayatarajia jamani. Kwa hivyo katika mwaka 2025 jamani, sitegemee kwamba mtu bado utakuwa unalala na stocking jamani. Nani bado anafunika nywele yake na stocking? Jamani, 2025 tuachane na mambo ya stocking. Stocking zinaharibu nywele jamani. 2025 tuwe na nini? Na bonnet. Sawa, bonnet ambayo imeundwa na hiki kitambaa ambacho kina material ya kuteleza. Sawa? Sawa. 2025 tuwe na nini? Na bonnet ambayo hii nywele yako ukitia unyevu vizuri, when you moisturize your hair, this helps your hair to retain moisture. Sawa sawa, inalinda nywele yako kuweza kuwa na unyevu. Kwa hivyo stocking 2025 tumeziweka kando. 2025, kitu cha pili ni kwamba jamani, hatusuki mitindo ambayo ni miharibifu. We are not going to plait manipulative hairstyles. Hatutasuka tena mitindo ambayo ni miharibifu, kwa sababu mitindo miharibifu inaharibu nywele, inasababisha nywele inakatika, na pia mitindo miharibifu najua inaweza kusababisha uharibifu ambao ni wa kudumu, ambao haubadiliki. Unaona? Inaweza sababisha ngozi yako ya kichwani jamani ikaweze kuwa na, yani ngozi yako ya kichwa ikaweze kuharibika kabisa. Upate kwamba unakuwa na tatizo la nywele ambalo ni la kudumu, yani haliwezi kubadilika. Ujikute kwamba ngozi yako ya kichwani inakuwa na tatizo ambalo ni sugu sana. Kwa hivyo hatutasuka mitindo ambayo ni miharibifu. Tukienda saluni wakati tunasukwa, mtu akivuta nywele yako ukisikia uchungu utamwambia. 2025 tunabadilika. Mtu akivuta nywele yangu, mtu ambaye hajui kutunza nywele, mtu ambaye haelewi, hana ufahamu kuhusu nywele ya kiasili, mimi nitamkataza. Mkataze jamani, ukisukwa wakati unavuta unahisi uchungu, kataza yule ambaye anakusuka. Kwa sababu gani? Ukiendelea hivyo nywele yako itakuja haribika, ndio utakuta kwamba hairline yako inaisha. Unaona, unaendelea kupaka mafuta nini, lakini hamna, kwa sababu wewe umekuwa na mazoea ya kufanyaje, kusuka mitindo kama hiyo ambayo imeleta uharibifu ambao ni wa kudumu. Haya, kitu cha ngapi? Kitu cha tatu ni kwamba 2025 tutaichambua nywele yetu jamani. Tutachambua nywele kabla tuoshe jamani. Kuchambua nywele ni kitu kizuri ambacho kinazuia ukatikaji wa nywele, ambacho kinasaidia nywele yako kuweza kujaa na kuweza kuongezeka jamani. Kwa hivyo 2025 hakikisha kwamba tunachambua nywele. 2025 we are going to detangle our natural hair before we wash. Sawa? Pre-pooing our hair tutafanya. Haya, kitu kingine ni kwamba hair routine. If you don't have a hair routine, kama wewe hauna hair routine, 2025 tutakuwa na hair routine. Hakikisha kwamba unakuwa na hair routine, siku ambayo umeitenga kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kuosha nywele yako, kuweza kuosha nywele yako na shampoo, kuweza kucondition nywele yako, yani kutunza tu nywele yako, matunzo tu ya kawaida, hair routine. Siongelei mengi hapo kwa sababu nimepakia video kuhusu hilo. Aya, 2025 kitu kingine ni kwamba tunaenda kujifunza kusuka nywele. Jifunze hata tu kusuka butu jamani, litakusaidia. Unaona ile butu ambalo unasuka tu butu 1, 2, 3, 4 kwa hiyo nywele yako inasaidia nywele. Unaona, usije ukawa mtu ambao unaenda tu kulala nywele hata haujafanyaje, hata hujaisuka kwenye mabutu, nywele unaamka itakuwa imesokota, imeshikana. Kwa hivyo tutajifunza kuweza kusuka kitu, si ndio? Tujifunze kuweza kufanyaje, kusuka nywele jamani. Sawa, kusuka nywele hata kama ni mabutu na flat twist ni rahisi sana, twist ni rahisi sana, sawa. Kitu kingine kwamba tutakula vizuri. We are going to eat healthy. Kumbuka kwamba Nywele ni matokeo ya kile ambacho tunakula na vile ambavyo tunautunza pia mwili. Unaona, afya ya mwili pia. Unaona, mwonekano wa nje ni matokeo ya kile ambacho kipo ndani, kile ambacho kinaendelea ndani yetu. Kwa hivyo hakikisha kwamba afya yako inaitunza, unakula vyakula ambavyo ni bora, sawa? We are going to eat healthy, sawa? Lishe bora tunaenda kuzingatia 2025 jamani. Eat healthy for your hair to grow. Haya, kitu kingine ambacho ni cha mwisho ni kwamba 2025 we are going to deep condition our natural hair. Hakikisha kwamba unatia unyevu. We are going to deep condition our natural hair. Hakikisha kwamba unatia unyevu. Unyevu ndiyo kila kitu katika ukuaji wa nywele yako, nywele yako ikaweze kujaa, nywele yako ukaweze kuzuia ukatikaji wa nywele yako. If you want to prevent your hair from breakage, you want to make sure that you are deep conditioning your hair. Moisture is very important. Kutia unyevu ni muhimu sana jamani. Sawa sawa. Kutia unyevu ni muhimu sana. Kisha kwamba unatia unyevu 2025, kwamba unazingatia. Hakikisha kwamba unazingatia kutia unyevu na unakuwa na mwendelezo, si kwamba unafanya mara moja alafu unaacha. Unakuwa na mwendelezo. Kwa hivyo tutafanyaje? You will buy slip bonnet if you don't have. You will stop plaiting manipulative hairstyle. You will detangle your hair. You will have a hair routine. You will learn how to plait. You will eat healthy. You will deep condition your hair regularly. Sawa sawa. So thank you so much for watching my video to this end. I really appreciate it. And I want to wish you a happy new year and a prosperous year. Na kutakia heri njema ya mwaka mpya wenye mafanikio. Mungu akubariki sana. Kwa heri.